Lakini niseme kitu kimoja, wahubiri wa Kenya wajitafakari sana. Wakenya na baadhi na wahubiri wa Tanzania wajitafakari sana. Tunaweza kujikuta Mungu anatushusha chini kutokana na matendo yetu kuwa ni machafu na tabia zetu, hatukulenga dini hata siku moja. Na hii inayosema mimi sio malaika, ni binadamu. Nimedhalilishwa sana, nimeonewa sana, nimetukanwa sana, nimevunjiwa utu wangu sana, nimehujumiwa sana. Naomba hili niseme. Wahubiri wa Kenya wamejenga chuki sana na mimi Mwaipopo binafsi kwa sababu hii moja tu. Naomba watu waijue, hawaijui. Siku moja tulikuwa Kenya tunafanya muhadhara, amekuja Mkristo kauliza swali, nikapanda mimi kujibu swali. Kulikuwa na mzee mmoja wa Kibalawa. Balawa ni wale wa Somali weupe kama Waarabu. Yule mtu alikuwa amekaa Canada miaka 10, amekaa Uingereza miaka 9. Nilivyomjibu yule Mkristo akasilimu pale. Aliposilimu yule Balawa aliingiza mfukoni akatoa funguo ya gari. Alikuwa na gari fulani hizi van, hizi kama Hiace, town Hiace. Akampa kijana mmoja wa Kenya ile funguo. Akamwambia, bwana, kutokana na Mwaipopo kumnifurahisha mimi nimefurahi alivyomjibu Mkristo. Hii gari funguo ni hii, kesho njooni naye ofisini kwangu, mimi nimpe hii gari, nimeitoa mimi kumpa Mwaipopo. Ni sawa na kama vile mchezaji wa Simba anayelipwa au wa Yanga amefunga magoli, mfuasi wa timu hiyo husika wa Simba wa Yanga akapenda akampa wandazi, alafu wachezaji wenzake wote wamwekee chuki. Ndivyo ilivyofanywa. Asubuhi hao watu badala ya kunipitia twende kwa ule Balawa, wakaenda wao wakamwambia mzee, tupe hiyo gari sisi, yule ni Mtanzania, sisi ni Wakenya, ndio watoto hapa, tupe gari. Yule Balawa akasema siwezi kufanya hivyo, mimi nimempa Mwaipopo, mimi nyinyi zawadi yenu ipo, nitawapa ile gari, acheni Mwaipopo apewe. Wakasema hii mpe Mwaipopo, hii tupe sisi, na hivyo walivyopangia sisi tupe, wale ni Watanzania. Yule Balawa ni msomi wa dini, anajua dini, akamwambia hapana, leteni basi funguo. Akachukua funguo. Muhadhara ulivyofanyika siku ya pili, akaja akanipa funguo ya gari na akaniambia, wenzako hawa si watu wazuri, kuna zawadi nilikuwa nimeandalia kubwa kuliko yako, sasa si wapi hii gari, twende kwa mwanasheria wangu nikakupe kisheria. Wallahi akatoa affidavit, hati ya kiapo kwa njia za kisheria, na akanipa logbook ya gari, akaniambia hii gari ukiuza ukibeba ya kwako. Lakini gari niliamua kumuuzia bwana mmoja Kenya kule kule Msomali, kutokana na ilibeba chuki na majungu. Toka siku hiyo hii gari nimeipewa ilileta chuki kubwa. Wahubiri wa Kenya waliniona mimi kama ni adui kwao, na vita na wao ndio ikaanzia hapo na chuki. Nilikwenda kipindi fulani pale Nairobi, huyu Ramadhani Kuria huyu mtoto hovyo sana huyu. Nimekwenda pale mimi nikiwa nafanya tiba. Vipindi vyangu vyote nilikuwa navizungumza Radio Iqra. Radio Iqra ipo pale Nairobi karibu na Adam Sakit. Nilikuwa nakwenda kufanya vipindi nalipa. Yule kijana wa pale aliyekuwa amenipa ile radio program manager akaenda akakimbia Ramadhani Kuria akamwambia, bwana Mwaipopo usiwape vipindi wale wa Tanzania waongo. Alivyoona watu wanakuja kwangu kwenye tiba. Nilikuwa hoteli moja iko 6 pale Isili. Iko 6 Isili pale. Ramadhani Kuria kila siku alikuwa anakuja kushiriki na mimi kutibu watu. Yesu sio tabibu. Watu walikuwa wanakuja karibuni 200 kwa siku. Nilichukua floor nzima. Nilikuwa nailipa kwa siku ile floor shilingi 20,000 na Mungu ni shahidi. Akawa anakuja Ramadhani Kuria anasema, shekhe, nifundishe tiba. Nikamwambia nitakufundisha. Akitoka kwetu anaenda kukaa vikao. Au wahubiri ni watu hatari sana. Siku moja nikapanga safari mimi, nilikuwa nakwenda mji mmoja unaitwa Isiolo. Waliniuza mimi, nilikuwa ni uwawe kule Isiolo. Lakini namwachia Mungu, Mungu atahukumu. Nimeamua leo nifunguke ukweli wa dhati. Wakati mimi nakwenda Isiolo, wakapiga simu kwamba Mwaipopo anakuja huko akamatwe. Mwaipopo wakaitengeneza kesi kama uterrorist hivi ili nikamatwe mimi nimalizwe. Mimi nafika pale nakuta Waislamu walioniita, tunakwenda radio, tunafika tu radio studio. Naingia studio nataka kusema, simu inapigwa. Msimpe mic ya radio Mwaipopo, anahitajika mara moja aje. Nikafuatwa, nikapelekwa, nikakuta kamati nzima ya usalama imekaa na mashehe. Wakanihoji, wakaangalia pasipoti yangu, wakakuta mambo walioambiwa na wahubiri wa Kenya Na jinsi nilivyo na mahojiano yao na utaalamu wao wa mahojiano walivyouona ni vitu viwili tofauti. Imamu wa jamii ya mosque wa pale Isiolo akwambia huyu mtu sivyo, mwacheni tutamdhuru bure. Mimi nikapewa pasipoti yangu. Yule imamu akaniambia, Bwana Mwaipopo, kutokana na hali ya wahubiri wa Kenya ilivyo, rudi Tanzania, watakuuisha, watakufunga. Kenya ni mbaya kwa terrorist. Mimi nikarudi Kenya. Kwa hiyo ndio kazi unaofanya wahubiri wa Kenya. Na sisemi kwamba ni wahubiri, wale ni watu wanaoweka mikutano barabarani, wanazungumza wapate sadaka ya kula basi. Wahubiri wa Tanzania tukienda kule tunao ufasaha na tunaijua Biblia kuichambua na Qur'an. Tunafanya mikutano, tunazungumza, wale wa Somali wanatuheshimu, wanatuhifadhi sehemu nzuri, na tunamaliza kusilimisha watu, tunaondoka. Chuki ndipo inapoingilia hapo na inaanzia hapo. Chuki iko hapo tu, wala hakuna kwingine, ni hapo tu. Lakini niseme wahubiri wa Tanzania na waheshimu sana, sitaki kueleza chochote, na tuna madhaifu mabaya sana, lakini nakuombeni tu mkajisahihishe. Nendeni mkajipime mnayoyafanya. Kama ni kweli pimeni. Toka tumeanza mihadhara, wahubiri wa Kenya hata ofisi hatuna. Ofisi zetu ni misikitini, vikao vyetu ni misikitini. Wahubiri wa Kenya mpaka leo hata madrasa moja tumeshindwa kujenga. Wahubiri wa Tanzania hata madrasa tumeshindwa kujenga kwa sababu ya ubinafsi, ulafi na uchoyo. Tumebaki kazi yetu kila siku kuomba spika misikitini. Spika ukipewa unaweka ndani mwako, inakuwa ya kwako, wenzako haiwahusu. Lakini niseme, nimeyasema haya kwa uchungu wa mambo mnayoyafanya na kitendo mlichonifanyia. Msiuze dini ya Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Muogopeni Mungu tu. Nakwambia kwa njia ya dhati. Na laiti kama asingekuwa Msopa kuwepo au Karama au niseme Sharifu Majini asingekuwepo au Karama Tahamimu au Maludhia, ina maana mimi ningefia jela, na mpango uliopangwa kwamba mimi nikae jela miaka kama 3 au 4, hiyo mahabusu tu. Sasa je, huu ndio Uislamu? Nilifika mimi mpaka nikajifikiri, au kwa sababu mimi sina ndugu wa damu wa kusilimu wa Uislamu, au kwa sababu mimi nimeingia katika Uislamu nikiwa mtu mzima. Ningekuwa labda na Abdalla na Yasini na Shabani ndani ya Uislamu, labda angenisemea kwa haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba wahubiri wenzangu wa Tanzania, tujipime, tujitafakari. Tumepoteza sana mwelekeo wa dini. Mimi niyazungumza haya kwa uchungu sana, nafsi yangu inalia, usione macho yangu yanatabasamu, lakini nafsi yangu inalia. Tulipofikia ni pabaya. Mimi siwezi kumwibia huyu mtu. Nimetembea nchi nyingi za duniani za Kiafrika, huko Arabuni ulikokwenda kulia, mimi nimekwenda, nimefanya tiba Omani, na Omani ni watu wenye mabilioni ya marial, sikumtapeli mtu. Tumefanya tiba duniani, hatujamwibia mtu. Tuje tumwibie dada wa Kenya anayehangaika kuganga njia kuuza simu 2-3 za Mchina. Kwa nini tumwibie huyu dada? Kwa hiyo ukweli wa tukio ndio huu, na hivi ndivyo ilivyo. Namaliza na kusema kwamba yoyote aliyeweza kunisaidia, na hasa watu watatu, Karama Tamimu, Maludhia na Sharifu Majini, sina cha kuwalipa, ila nachosema Mungu siku ya Kiyama awafungulie milango ya pepo. Ili tu ndio ombi langu. Namwomba Mungu awafungulie milango ya pepo inshallah, siku ya huzuni ambayo Mungu atatupa daftari kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia. Na wale walionikosea, walionikwaza, kunifanyia fitina na majungu, binafsi kama Mwaipopo nimewasamehe, kwa sababu ni mtu wa kusamehe. Kazi ya mitume ni kusamehe, mimi nimewasamehe. Na wale niliowakosea, tunakwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shabani, naomba wanisamehe.
Mimi ni binadamu na madhaifu yangu, naomba mnisamehe niliowakwaza, na wale ni walionikosea mimi nimewasamehe. Tufungue kurasa mpya, tuendeshe dini ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru ndugu waandishi na ndugu zangu wote katika imani mnaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akulipeni. Salamu alaikum.